Wavuvi kutoka kaunti ya Mombasa wanalalamikia kipato duni kutokana na uhaba wa samaki baharini. Janga la korona limetoa mazingira bora ya samaki kuzaana kwa wingi kutokana na shughuli chache za uvuvi, lakini kutokana na uchafuzi wa mazingira hasa utupaji wa plastiki baharini, hali imekuwa kinyume na matarajio. Fatma Bugu na taarifa hiyo.
Siku ya Bahari Duniani hulenga kuwahamasisha watu kuhusu umuhimu wa kuhifadhi bahari pamoja na viumbe vyake. Tangu kuchipuka kwa ugonjwa wa COVID-19, shughuli za upandaji miti kama mikoko zimepungua mno, lakini
Is less fishing. So the marine organisms have been given a chance to reproduce, to recruit, and to recuperate. That is one aspect, positive aspect of COVID.
hata hivyo, samaki wamepungua mno badala ya kuongezeka. Bahari zimegeuzwa jaa ya takataka na uchafuzi huo ni kengele ya hatari kwa mustakabali wa viumbe vya baharini kama vile samaki.
By 2050, science tells us that plastic will be more than fish in the waters. We told that fish will be something like 900 million metric tons. Plastics will be almost 800, 850 metric tons. So you'll be eating more plastics in fish than the plastics, of course, we are eating now.
Wanaotegemea biashara samaki ili kupata mkate wao wa kila siku sasa wamebaki njia panda.
Almost 80% of the fishing fleets in the deep waters are no longer fishing. One, because the borders are closed. Where are you going to sell the fish?
Mwanzo kwenye kipato, hao wavuvi usiwaone hivyo, naenda baharini, wana marenti yao ya wasubiri. Sasa ikiwa utanizuia mimi nisende baharini wiki, wiki mbili, wewe nitegemea vipi mimi na familia yangu nyumbani?
Lakini sio wao tu, hata wale ambao wamejenga majumba yao kando ya bahari wamo hatarini.
Warming up of the ice glaciers and the icebergs in the Arctic is going to cause about 1 meter increase in our ocean. We being told that islands like Lamu, Manda Island will be submerged, and several estates and several towns, cities in the world will be under the ocean.
Taswira halisi imejidhihirisha Ziwa Victoria, ambako wakati mwingine maji hufika hata majumbani.
We have encroached on the environment. So what the ocean is doing, what the lake is doing, is reclaiming its space.
Licha ya kuwepo kwa kampeni za kupiga vita matumizi ya plastiki, lazima kuwe na ushirikiano wa taasisi na mashirika ya kimataifa ili kuongeza udhibiti wa uvuvi na utunzaji wa bioanuwai duniani kote. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.